So yes, ladies and gentlemen, I came last time here nikaongelesha kuhusu mshahara wa wafanyaji kazi wa Qatar. Nilisema kwamba sikusema siku base kwenye mshahara wa kazi za ndani ya nyumba, lakini sasa leo kuna watu aina tatu ambao ndio Wakenya wengi sana sana wanaosafiri Qatar wanakuja fanya hizi kazi, na population kubwa sana ya watu ambao wanasafiri kuja Qatar, hizi ndio kazi ambazo wanazifanya. First of all is house girl, eh? Either mtu anafanya kazi ndani ya nyumba, msichana, mtoto wa kike. Ya pili ni security work na ya tatu ni cleaning. Na haimaanishi kwamba hakuna kazi zingine, zipo kazi zingine tofauti ambazo pia Wakenya wengi wengine pia wanazozifanya wanawake kwa wanaume, lakini hizi tatu nilizokutajia ndio nyingi za watu ambao wanasafiri ama ndio nyingi ambao zina population kubwa ya Waafrika ama ya Wakenya ambao wanafanya kazi hapa Qatar, na sio Afrika peke yake, hata Maisha. So I need to tell you the exactly salary of each and every work ambayo ukisafiri kwenye hizi tatu utajuazi ule ndo mshahara utakao expect, hata kama agent atakwambia otherwise. Sasa let me start talking about a house girl. A house girl is being paid almost 2000 to 2500. Nieleweke vizuri. Last time kuna watu ambao waliangalia video yangu tu dakika moja wakashukisha comment zao hapo za matusi bila kuangalia video mpaka mwisho. So I need to explain this. A house girl, nitarejelea tena. A house girl in Qatar analipwa kuanzia 2000 to 2500, of which wengine wanaanzia 1800 to 2500. But nieleweke, I've used the word but. But hii pesa sio pesa yote inayoingia kwa mkono wa huyo house girl. Hiyo pesa ambayo inatolewa kwa yule client. Client ni yule ambaye ndo amemwandika mfanyaji kazi, ndo ana huyu mfanyaji kazi ndani ya nyumba. Yule kama ni baba, kama ni Waititu tunayosema, kama ni Waiguru, the person ambaye unaishi naye kwa nyumba, ama yule mtu ambaye yuko ndani ya nyumba ambaye anashughulikia huyu house girl, that is the person ambaye tunamuita client. Huyu client ile pesa anayoitoa it's either 2000 ama 1800 ama last maximum ambayo ndo zaidi 2500. Hii ndio iko kwenye contract ile sahihi kabisa ya Qatar. Endapo mwingine atapewa zaidi ya hiyo, basi hiyo ni marupurupu yake, aombe Mungu ashukuru tayari. Lakini ile ambayo iko ni 2000, 2500, 1800. Lakini narudia tena, hii imeletwa na nini? Basi ngoja nikwambie. Get to understand that there's certain offices ambazo zinaleta watu huku. Kuna watu ambao wanaleta watu huku. Those offices are the people ama are the offices ambao wanapokea hii pesa mkononi. Hizi ofisi ndio ofisi zinazopokea hizi pesa mkononi, si Qatar, si Saudi Arabia, si nchi nyingine yote ya Uarabuni. Kuna tasemaje, tutaita madalali tu ambao wako registered na wako legal registered, either ni Qatar ama ni Saudi, nchi yote ile, of which wameweka takriban hii pesa yote inaingia kwao. After kushaingia kwao hii pesa yote ndo analipa yule mfanyaji kazi. Sasa utapata mwisho wa siku mfanyaji kazi analipwa 1000 ama 1200 ama 1300, lakini ukiangalia yule mfanyaji kazi atatumishwa kulingana na ile pesa ambayo yule bosi yuko pale ndani ya nyumba ametoa. Sasa utapata bosi ametoa 2500 kwa nani? Kwa yule dalali wako, yule jamaa alikuleta Qatar, ile ofisi iliyokuleta Qatar ndo atapewa ile pesa, ama yule mtu ambaye aliorganize hiyo yote, sponsor wako nini na nini, aliyekuleta ndo atatoa hiyo pesa. Once akishatoa ile pesa, ile pesa unakatiwa yako na yule pia anakata yako. Na sana sana we are talking about a house to house. Nieleweke mwanzo, hii ambayo tunaongelea hapa ni ile house to house. House to house in a way that huyu anafanya kazi hapa leo, kesho anafanya kazi kule, hivyo. So those people are the one that they are, wale watu wao, wale watu ambao wanafanyia kazi wanalipa hii pesa, wanalipa pesa nzuri sana 2500, lakini hii pesa haiingii kwa mikono yao wasichana wote. Hii pesa inapelekwa kwa offices zao ambazo zimewaweka, some wameweka kwenye accommodation, of which wale wanasema hiyo pesa, kuna pesa hapa, percentage ya pesa wanaitoa kwa sababu ya accommodation. Kuna percentage ya pesa wenyewe wanasema wanawapa hawa wasichana nguo za kufanyia kazi, vitu kama hizo, you understand eh? Wanawapia accommodation ambao wakiwa off siku, wakiwa off wenda wakalalie, wanawapia so those hizo expenses zote wanazi include kwa hii pesa. Wanaambia yule boss pale, huyu tutamfanyia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, so akikufanyia kazi mpaka mwisho wa mwezi lazima mlipe 2500, lakini zile 2500 unapata yule msichana anapewa 1200 ama 1300, zile zingine zote Zinarudi kwa nini? Zinarudi kwa ofisi ama zinarudi kwa bosi. Let us talk about that direct, wale ambao wanaitwa direct na sponsor, wale ambao wanatumwa visa direct na sponsor wanakuja kwa nyumba, unapata wengi wao wanalipwa kama 1500 ama 1200, 1300 according to yale maelewano ambayo watakuwa wameelewana before apande ndege ya kuja hapa. Na sana sana that is best, na hiyo si nzuri pia, ni nzuri na si nzuri pia. Kwa sababu gani? Wakisha kuleta direct, ujue sasa wewe huna mtetezi, kile atakachokufanyia ni wewe na yeye, na ujue atakulipa mshahara mdogo, ujue yeye anapata advantage kwa sababu alikulipia pesa nyingi kwa leba, kwa sababu lazima alipe pesa kwa leba in a way that aonyeshe ako na uwezo wa kukulipa wewe ndani ya miaka 2 once ushakuja. Na let me tell you that Qatar, before huyo mtu akuchukue ama before huyu jamaa akuitishe ama before huyu mama na baba waitishe house girl kwa ile nyumba yao, lazima kuna documents ambao ataenda represent kwa Ministry of Labor kuonyesha kwamba tuko na uwezo wa kukaa na Kadama kwa miaka 2 na tumlipe pesa yake kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. So they have to go and form. So unapata wengine hawana uwezo, unapata wengine labda wako hapa, labda ni Wahindi, labda ni wa Oman, labda ni wa Kuwait, hawana ile pesa ambayo labda itafanya nini, itawezesha waonyeshe Ministry of Labor ya kwamba wanaweza ita mtu na wamshughulike wenyewe. So unapata watu kama hao wanachukua watu kutoka kwa offices, ama hata Wakatari wenyewe hawataki zile process za kwamba waende kule wasumbuke huku na huku, inabidi wachukue wafanyaji kazi kutoka offices. Once akishachukua wafanyikazi kutoka kwa offices, this amount ambao wanapeana 2500, na mostly hii pesa, nimerejelea tena, haingii kwa mikono ya Kadama yote. I will read for you. There's this an art of basic salary. There's this an art of a basic salary for a house girl in Qatar. The estimated salary of house girl in Qatar is 2000 per month in Qatar riyal. Sasa hiyo inamaanisha kwamba anapewa 2000, anapewa 2000, lakini zile 2000 hazimfikie mwenyewe. Kama una sikio utasikia, na kama una akili nafikiri umenielewa. Na kama umeangalia video yangu dakika moja uka conclude, then nitafanya nini mimi? Let's go to security guard. Security guard in Qatar, narejelea tena, a security guard in Qatar is being paid 4200. 4200, 4200. Ile ndio pesa ndogo security guard Qatar anapewa, lakini get to understand, narejelea tena, get to understand ya kwamba hii pesa si pesa yote ambayo yule security guard anapewa yeye mkononi. Security guard Qatar, kuna kampuni nyingi sana ambazo sitaki kuzitaja, kampuni nyingi zaidi ya kampuni 10 za security guard ambazo ziko Qatar, na hizi kampuni zinaita watu kutoka nchi tofauti tofauti. Get to understand, get to know that hizi kampuni zikishaleta watu hapa sizo ambazo zinafanywa kazi. Zile kampuni zikishaleta mtu zinatafutia yule mtu kazi kwengine, kwa establishment mengine, either kwa mijengo, either kwa kampuni za magari, either kwa kampuni za production, either kwa kampuni za supermarkets, either kampuni tofauti tofauti, yani either kwa hizo ma stages, kwa mabarabara, ma parking. Those guys understand kokote kule ma airports. How many security have you seen in airport? Kokote nchi yote ile. So unaona hao wana kampuni yao. Sasa unapata ile establishment ama ile supply ambayo amekuwa supplied kwa ile kampuni, kuna pesa anatoa. Hata Kenya pia the same thing. Kenya, Tanzania, Africa pia tuko hivyo. Unapata labda Kenya kuna kama G4S, let me mention that one kwa sababu hiyo ndio iko famous. Unapata kuna guards zao. Wale guards wanapelekwa kama shule, exactly. Wanapelekwa kama shule, ndio akaguard pale shule. Ujue ile shule inalipa ile kampuni, inalipa ile kampuni pesa nzuri. In Kenya labda security guard Kenya analipa kama 40,000, 40,000 inaenda kwa kampuni. So kampuni ikishapata ile pesa inakata pesa pale percentage fulani inashikilia, na ile kushikilia pesa wanasema huyu tumemtengezea uniform, huyu tumemtengezea hivi na hivi, huyu tumemtengezea hivi na hivi, so hii pesa tutaikata hapa na hapa na hapa na hapa. And that is something ambayo iko pia still in Qatar. Unapata kampuni imeleta mtu, yule mtu kwenye kampuni ile ambayo yafanya kazi, ile kampuni inamtafutia kazi kwengine ili ende akafanye kazi kule kama contractor. Ile kampuni ambayo imemwandika kazi kule kwengine ndio inalipa kampuni ya security, of which yule analipishwa pesa nyingi, na kisha alipishwa zile pesa nyingi, anaelezewa kwa sababu gani tumelipisha pesa nyingi. Anaambiwa huyu tumempa accommodation, tumempa kitanda, tumempa wifi, tumempa mahali kwa kulala, tunampa transport, tunampa ma uniform, tunampa hivi na hivi na hivi na hivi. You understand, eh? So mwisho wa siku anawambia huyu tutataka 4200 ama 3600 ama 5800.
So ile kule ambako yafanya kazi, ile pesa inatolewa kwenye kampuni yake ya security, ile kampuni yake ya security. Once akishapewa ile kampuni, ile pesa haifikii mkononi mwa yule security guard. Ile pesa inaenda kwa nani? Kwa kampuni mwanzo. Kampuni anapiga percentage pale. After kupiga percentage, the rest of amount anampa nani? Security. Nafikiri nishaeleweka paka hapo. That's why last time nilikuja nikasema kuna hata kadama ambao analipwa 1800, lakini 1800 hii ikishaandikwa kwenye karatasi sio pesa taslimu ambayo inaingia kwenye mkono yule kadama. Pesa taslimu inaingia kwenye mkono wa kadama itakuwa 1000 tu peke yake, 1000 Qatar Riyal. Kwa sababu gani? Kuna pesa ambayo imekatwa katwa. Unaona, anasema 500 ni za accommodation, 300 ni za chakula, kwa hivyo 1000 imebakia, tutampea mkononi. So guys, I need you guys to watch my videos, muelewe ile yale madini ambayo nimeyaweka. After watching the whole video kutoka na minute ya kwanza mpaka minute ya mwisho, I'm ready for criticized. Niko radhi uje uniambie, ah, KG hujui chochote. KG wewe achana tu na hizi stories za YouTube. KG wewe hizi story sasa wewe huwezi lolote, hauna experience. KG si ndo tunaumia, wewe haujui chochote. But after watching my hiyo video yangu yote, ukishaangalia yote kwa pamoja, nitakuwa ready to be true. Lakini sasa uje uone tu KG amesema kadamu analipo 1800, uanze kusema ah, wewe hujui chochote, 1800 ulisikia wapi wewe na nini, hujui lolote. Guys, kuna vitu ambavyo nataka uvifuatilie nikiviongelelea, uvifuatilie vizuri sana. Once ukishavifuatilia vizuri, my friend, ndo uje unicriticize, nitakuwa ready. Let's go to last job, ile kazi ya mwisho ambayo tulikuwa tuongelea. Tumesema ni kazi tatu ambazo tutaziongelea leo. Kazi ya mwisho ni cleaning work. Cleaning work, both hii mwanzo security ilikuwa na maanisha ya wanawake na wanaume, na nikiongezea ku security pia utapata mwanamke analipwa pesa nyingi sana kwa ile kampuni ya security, itaitisha pesa nyingi kule ambako itaenda mweka yule mwanamke, na itatoa sababu zake kwa nini wanaitisha pesa nyingi. Sababu mojawapo ataambia hata huyu msichana labda tumpikia, labda huyu msichana tumpa sanitary pads, labda huyu msichana accommodation yake iko place ambayo iko secured, more secured, so unaona ni expensive, vitu kama hivyo, so wataitisha pesa ziada. Nafikiri naeleweka mpaka hapo. Let's go about cleaning. Cleaning work ambao watu wanaidharau, some of you. Let me tell you that cleaning wanalipa almost 3500 to 3000. Yani kuna kampuni ambazo wanapokea 3000, kampuni nyingine wanapokea 3500, na hizi zimetoka kwa client. Unapata mwisho wa siku yule mwenyewe akija, ama yule cleaner mwenyewe akija mwisho wa siku, hii pesa haitii mkononi yote, pesa kidogo percentage ndio anaitia mikononi yote. Unapata hii 3500 ambayo imewekwa, ataenda ataambiwa, yule client ataambiwa, e bana, huyu cleaner wangu mimi nampa vitu vya kuclean, nampa mahali kwa kulala, nampa uniform, nampa transport ya bure, nampa wifi accommodation, tumemwekea sijui swimming pool, vitu kama hivyo, ujinga ujinga kama huo, anaekelewa ekelewa yule client. Mwisho wa siku client anaambiwa tunampiga matraining. Kwa hivyo mwisho wa siku client anaambiwa alipe 3500, lakini yule cleaner hapati ile pesa, hapati ile pesa. Ile pesa inaenda kwa ofisi yake. Once ikishaenda kwa ofisi yake, ofisi yake ndo wana calculate, wanamtolea percentage fulani, wanampea. Am understandable? Ndio napata mwisho wa siku sasa, let us come back again to the house girl. Tuseme kadama wa ndani ya nyumba, unapata mwisho wa siku anapata 900 ama anapata 1000 Qatar Riyal ama anapata 1200. Hiyo inamaanisha iko deducted vitu vyote, zile si tax, zile si ushuru, zile ni vitu ambavyo wanasema ile kampuni ilikuleta wana deduct. Kwa sababu gani? Wanakushughulikia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. So unapata house girl anapo either 900, 1200 ama 1350. Nishaeleweka paka hapo. Tuende kwa security guard. Security guard ambaye anafanya 8 hours utapata ameenda analipa almost 1500, 1800, that is 12 hours, ama 2300, that is 12 hours, according to ile position ambayo iko, kwa sababu mostly ndio mimi anasema msidharau hizi kazi za Warabuni. Kazi za Warabuni ziko tofauti kubwa sana na za Kenya. Unapata security guard hapa, yes ni security guard lakini ana drive, ni security guard lakini ile hashiki magongo sijui, ni security guard lakini kazi anaifanya ni kama receptionist, ni security guard lakini kazi anaifanya ni kama ya sales, ni security guard lakini kazi anaifanya ni kama ya customer care. So unapata ana gain experience na anapata pesa nzuri kulingana na ile kazi ambayo yafanya pale, lakini title yake itabaki kwa nini? Security guard.
Nafikiri ishaeleweka mpaka hapo. Unapata anapata pesa tofauti tofauti. So usione, usiambiwe kwamba ukienda Google ukapata security guard analipwa 1800 Qatar. Kuna wengine wanapata hata zaidi ya hii according to ile pesa, according to ile position ambayo anafanya. Nafikiri ishaeleweka mpaka hapo. Cleaning pia inategemea ile position ambayo anafanya na wapi ambapo anafanya. Kuna some people ambao wanafanya kazi mahali pazuri, wanalipa pesa nzuri, wengine wanafanya kazi mahali papaki, yani so ieleweke tu hivyo, hakuna constant. Na nikirudi tena baadaye nikiongelelea kuhusu ile jambo ambalo nilisema Qatar na Saudi Arabia hakuna tofauti kubwa sana ya wafanyaji kazi ndani ya nyumba. I need to explain this. I need to explain. Give me one minute to explain this. Usiende mbali na usitoke hapo. Nipe dakika moja ni explain hii before tuachane. Nikimaanisha hivi, Qatar na Saudi Arabia utapata zile rules ama zile sheria ambazo zinafaa zishughulikiwe mfanyaji kazi wa ndani ya nyumba kwenye media ama kwenye zile rules za nchi ziko well explained kwa simu, kwa Google pale ukienda utaona ziko well explained, si Qatar si Saudi Arabia, zote. Kwa nini nasema ni pamoja? Kwa nini nasema hizi nchi hazina tofauti masuala ya kushughulikia wafanyikazi ndani ya nyumba? Ni kwa sababu wote wanakuwa governed na rules, lakini wote hawafuatilii rules. Very little percentage of them. Unapata watu kidogo sana wabosi wa Saudi Arabia na watu kidogo sana wabosi wa Qatar ambao wanafuatilia zile rules ambazo serikali yao wamewekea wazifuatilie kushughulikia wafanyaji kazi wao. Kidogo sana wanazishughulikia, lakini wengi ni wale ambao wanazidharau. And that was my point. But some people walipata tu a pinch of the video na wakasema, ah, we KG utatuambia nini? Sikiza yote. Ndio maana tunaambiwa ukisoma Biblia ama ukisoma Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, kitabu kitukufu, ukisoma mstari usome wote mpaka mwisho, usisome tu mahali pamoja, utapata wrong information. Just take your time, read it until last, get the real information ambayo iko pale. The same thing ukisha watch video ya mtu, sio mimi peke yangu, hata mtu mwingine, ukiamua kuwatch video yake iangalie mpaka mwisho. Kama unataka kupata ile details ya ile heading ambayo ameiweka, iangalie mpaka mwisho, ujue kitu gani anachokiongelelea, alafu urudi kwa comment uanze kumcriticize. Eka hata comment hata tano, sita, saba, eka hizo comment zote. Kama video imefika dakika 3, umeona kuna kitu nafaa niandike hapa, andika kitu. Video imefika dakika 7, unaona hapa lazima niandike, andika. Ikifika mwisho utakuja utaandika sasa, okay, ni hivi na hivi, okay, nimeelewa sasa na nini na nini. Hakuna ubaya wote. So it is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share the video.